Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza cheesecake. Na hivi ndio cheesecake yetu itakavyokuwa. Cheesecake hii ni tamu sana na natumai mtaipenda sana. Kwa hivyo kama hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment. Okay? So karibuni jikoni. Okay, sasa mahitaji yetu, tutaanza kutengeza biskuti zetu kwanza ambazo tutakazoziweka chini katika keki yetu. Kwa hivyo yatakana uwe na biskuti. Biskuti aina yoyote unaweza kutumia. Mimi nitatumia biskuti hizi. Digestive biscuits. Alafu sasa unatakana uziponde ziwe unga. Sasa unazita kwenye mfuko kama hivi, alafu unaziponda hadi zinakuwa unga kama hivi. Unaona? Lakini sasa mimi hapa nitatumia mashini kwa urahisi wangu. Okay? Okay, kwa biskuti zetu zimesagika vizuri, alafu nitatumia biskuti vikombe viwili. Vikombe viwili. Okay, kwa hivyo biskuti zetu vikombe viwili. Nitatumia vikombe viwili, alafu na mdalasini kijiko kimoja cha chai, alafu pia nitaweka sukari vijiko vingapi? Vijiko viwili. Alafu nitaweka na butter niliyoyayusha. Nitaweka vijiko vinne. Kwa hivyo utachanganya mpaka ishikane, na ukiona kama butter imekuwa kidogo utaongeza tena. Kwa hivyo utachanganya vizuri. Kwa nitaongeza tena butter vijiko vingine vitatu, maana nataka ishikane. Okay, sasa zimekuwa sawa, takana ziwe kama hivi, fanya hivi na inashikana. Okay? Alafu sasa niko na pani yangu hapa ambayo tutakayo ibekia nayo. Kwa hivyo nitaipaka butter vizuri ndio keki isishike. Baada ya kupaka pani yetu mafuta, sasa tutaweka hizi biskuti zetu tulizoziponda. Tutaziweka hapa ndani vizuri. Alafu unazitandaza vizuri kama hivi. Unahakikisha unapandisha hii nani yako, unga wako wa biskuti unaupandisha juu kama hivi. Kisha hapa chini umelala vizuri, alafu juu unaupandisha. Okay, kwa hivyo sasa na vile imekaa vizuri sana. Kwa hivyo sasa tutaweka kwa oven kama dakika 10 hivi, alafu tutoe. Okay, sasa hapa niko na cream cheese ambayo ni 500 gram hii cream cheese. Alafu nitatumia na sukari kikombe kimoja na robo, na malimau vijiko viwili, na unga wa ngano vijiko viwili vikubwa, na mayai matano, na vanilla kijiko kimoja. Okay? Na hakikisha pia cream cheese yako iwe yani iko haiko baridi sana, iwe umeitoa kwa friji mapema ukaiacha ipoe, ndio itakuwa vizuri kusagika. Okay? Kwa hivyo tunaweka katika mixture yetu hapa. Alafu sasa tuta blend. Sasa tutaweka sukari yetu, tuendelee na kusaga. Okay, mchanganyiko wetu umekuwa hivi. Sasa hapa nitaweka yai moja baada ya moja. Naweka yai la kwanza, alafu unapiga. Ukishaona umepiga mpaka limekala rangi yake imebadilika, unaweka yai la pili. Kwa hivyo utaendelea kupiga hivyo hivyo mpaka umalize mayai yote. Naweka yai letu la mwisho la tano, alafu unapiga tena. Alafu tutaweka maji yetu ya limau na vanilla. Mimi hapa natumia vanilla extract. Nitaweka vijiko kama Viwili kidogo, alafu tutapiga tena, alafu tutaweka na unga wetu ambao vijiko viwili vikubwa. Alafu na kisha pia unakoroga ndio ile ambao uko juu unahakikisha umeingia ndani vizuri. Kwa hivyo sasa mchanganyiko wetu uko tayari sasa. Na pia ile pani yetu ya oven pia iko tayari, nimeitoa. Kwa hivyo sasa tutaweka mchanganyiko wetu ndani ya pan. Tutaweka vizuri sana na kisha unaitengeza vizuri. Alafu unaifanya hivi ndo kama ina yale macho macho yapotee. Alafu sasa natakana uwe na tray kama hii, uweke keki yako hapo ndani, alafu uweke maji moto. Maji moto unaweka ndani. Hii maji ya moto itazuia hii keki wakati una bake isifanye ufa. Lakini bahati mbaya pia ikifanya ufa bado itakuwa tamu vile vile. Sasa tunaenda kuibake kwa moto wa 180 Celsius kwa muda wa dakika 40. Okay? Nitaweka katikati vizuri. Kwa hivyo nitaibake kwa muda wa dakika kama dakika 40 50 hivi. Lakini mwanzo nitaibake kwa dakika 30, alafu hizo dakika 20 zingine nitafungua hii oven ikue, nitapunguza yani mpaka moto wa 150. Okay, keki yetu ndio hii hapa. Iko tayari, imekaa kwa oven dakika 50. Kwa hivyo nimeitoa, lakini imefanya crack, eh? Lakini haina shida, tutaipamba, tutaziba hii crack. Kwa hivyo sasa itaweka kwa friji ikae kama masaa 6 7 hivi. Kwa hivyo itakaa hadi kesho ndio tuweze kuipamba. Okay?
I got a crack in a cake. I got a crack in a cake.
Okay, keki yetu sasa ililala kwa fridge. Sasa nimeitoa leo siku ya pili. Kwa hivyo sasa tutaitoa katika hii pan. Mwanzo tutatoa kando kando kwanza hivi. Okay, na uzuri wa cheesecake ikilala siku ya pili ndo inakuwa tamu zaidi. Kwa hivyo sasa tunajaribu kuitoa. Wow. Keki yetu ndio hiyo. Kwa hivyo sasa okay, sasa tutatengeza nini? Tutatengeza hapa niko na strawberry, tutatengeza strawberry zetu tuziweke hapa juu ndio ipate pia kuziba hii crack na pia tupate ladha zaidi. Kwa hivyo nitaweka hapa, niko na sukari yangu vijiko vitatu vikubwa, alafu niko na arki ya strawberry nitaweka kama jiko kimoja hivi, alafu pia nitaweka maji nusu glasi. Kwa hivyo nitachemsha hadi iwe mraba, kisha ndio tuweke strawberry zetu. Okay? Kwa hivyo tutachemsha hii iwe mraba ndio tuweke strawberry zetu. Okay? Okay, sasa tunataka tutoe hii pani hapa. Kwa hivyo tutachukua kitu kama hii, ufinike keki yako hivyo, ukifanye hivi. Alafu sasa uwe na kisu, polepole unainua inua hivi polepole. Wow, kama hivi. Alafu sasa tunarudisha tena katika hii. Wow. Kwa hivyo sasa tunangoja strawberry yetu tupambe keki yetu. Okay? Okay, kwa hivyo sasa nimeweka strawberry zetu zichemke kama dakika 2 tu nitoe. Okay? Strawberry zetu ziko tayari, ndio hizi hapa. Kwa hivyo sasa tutaziweka hapa juu ya hii keki.
Okay? Kwa hivyo bado cream sasa. Okay? Sasa hapa niko na whipping cream yangu, maziwa yangu mazito kikombe kimoja, na nitatumia sukari ya unga vijiko vitatu. Na hakikisha chuma zako hizi ziwe ziko baridi na bakuli iwe baridi na pia maziwa yako yawe baridi. Kwa hivyo sasa tutaanza kusaga maziwa yetu. Okay, so whipping cream yetu iko tayari. Kwa hivyo hapa niko na kidole changu hapa cha kupambia keki. Nitatoa whipping cream yangu hapa hivi niipambe keki kidogo. Okay, sasa tunaipamba keki yetu, tunaiongeza mapambo tu yani. Wow, let me finish this cream. Okay, sasa keki yetu tumemaliza. Ndio hii hapa sasa, inapendeza kweli kweli, eh? Natumai mtaipenda sana keki yangu hii. Kwa hivyo ningependa mniikate muone ndani vile vile iko. Okay? Wow. Okay, hii ndio keki yetu sasa. Muone vile iko na natumai pia ni tamu kabisa. Sasa wow, natumai mtaipenda sana video yangu hii. Wow. Nataka huyu mpigaji picha mchukua video aonje, atuambie yaonja vipi.
Very nice. Very sweet. Beautiful texture. Excellent cheesecake, baby.
Wow, thank you. So tafadhali sana naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment na pia ushare na rafiki zako ili na wao pia waweze kufaidika na mapishi yangu haya ya kila wiki. Kwa hivyo karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.